Nzige waharibifu wamekuwa wakiwahangaisha wakazi wa kaunti tofauti humu nchini, huku kaunti za Nyandarua, Makueni, Embu hata Isiolo zikiathirika pakubwa, mimea yao ikiharibiwa na nzige hao, huku serikali ikifanya kila juhudi kuangamiza nzige hao kwa kuwapiga dawa. Lakini sasa ujio wa kampuni moja ya kigeni umewapa afueni wakazi wa maeneo haya athiriwa, kampuni hii ikiwapa kandarasi vijana kuwashika nzige hawa na kuwauzia vijana, sasa wakipata kipato kutokana na nzige hao. Sasa wanaitaka serikali kusitisha shughuli ya kuwanyunyuzia dawa nzige hao.
Kali naipiga dawa, lakini sasa unajua ikipigwa dawa tu huwezi sema kitu, lakini unasikia tu kwa roho yako unasema tayari nimefutwa kazi.
Tuna time wakati ziko kwa wingi, sikilala kwa chini ndio unakimbia na neti unachika.
Omba serikali badala ya kupiga hizi vitu dawa itupee kazi kama sisi vijana, ikuwe kama kazi kwa vijana, juu naona kazi kwa vijana inaelekea kui.
Kampuni hii inatumia nzige hawa kuwabadilisha kuwa chakula cha mifugo kama vile kuku na kisha kuwauzia, jambo ambalo huenda likabadilisha mtazamo wa wakulima ambao wameathiriwa na nzige hawa kwa kipindi kirefu. Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka, EATV.